Nchini Uganda, kifo cha mwanamke mmoja aliyeuawa kikatili kimezua taharuki na kuibua maswali mengi huku raia wakihofia usalama wao nchini humo. Mauaji ya Susan Magara yamefikisha idadi ya wanawake 24 ambao wameuawa katika wilaya ya Wakiso inayopakana na mji mkuu Kampala. Tofauti na vifo vya Magara na wanawake wengine ni kuwa anatoka katika jamii tajiri na maarufu nchini humo, na waliomuua inadaiwa walikuwa wanamjua. Kasim Kaira anatuarifu zaidi kutoka Uganda.
Mazishi ya Susan Magara, msichana mwenye umri wa miaka 28 tu. Aliuawa kwa ukatili mkali na watu ambao mpaka sasa wanawindwa. Kwanza alikatwakatwa vidole. Kuna tetesi kwamba wawili wamekamatiwa uwanjani Johannesburg, Afrika Kusini, ila ni taarifa ambazo bado hazijahakiki. Kisa cha Susan kinasikitisha. Alitekwa nyara tarehe 7 Februari mwaka huu akielekea gym. Muda mfupi, watekaji nyara walipigia wazazi wake simu wakitaka fidia ya dola milioni 1 haraka, bila hivyo walitishia kile ambacho kingefuata. Walikuwa na uhakika fedha zitapatikana. Sikia kidogo mmoja kati ya wahalifu hawa alivyotoa amri kwa Redempta, mamake Susan.
Niwe.
Ekiro ogya kituha taata, tuleete ogya kituha taata, niiwe ogya kituha.
Are you ready now?
Obwire buno tindi ready, tindi ready obwire buno.
So kora
Ego taata.
wetekanize.
Wazazi wake Susan waliomba kusikia sauti ya mtoto wao, ila watekaji nyara walichukulia kama dharau. Waliwaambia wazazi wake Susan kwenda kwenye kituo cha mafuta cha Hass eneo la Namasuba waangalie kwenye mfuko ili wapate ujumbe wao. Ndani ya mfuko wanakuta vidole vya Susan, ishara ya kuwa hawachezi. Wazazi walitoa shilingi milioni 700 kwa watekaji nyara, ila haikusaidia. Rais Museveni alikuwa amejulishwa kuhusu hali hii kwa siku 20 zote, na ndiye aliyepigia wazazi simu kuwajulisha kwamba mtoto wao alikuwa ameuawa. Kifo hiki kimezusha mjadala mkubwa hasa kuhusu uwezo wa polisi kufanya uchunguzi. Kwa siku 20 itakuwaje kwamba polisi hawakuweza kuzuia au kushika watekaji nyara? Wahalifu hao walitumia kadi za simu 17. Sheria iliyopo inalazimisha kila mtu kuandikisha kadi ya simu kwa kutumia kitambulisho. Itakuwaje kwamba hizi zote hazikuweza kufuatwa? Pia ni dhahiri kwamba watekaji nyara hao walikuwa wanajuana na jamii ya Magara, na riwaya nyingine zinasema ni husda za kibiashara au masikilizano yaliyokataa kufikia mwafaka. Vyovyote vilivyo, kifo hiki kimeweka utekaji nyara katika daraja nyingine nchini Uganda.